Wa balagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jalaa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa. Mtu mmoja, unajua kuna watu wengine huwa hawaniulizi hapa, uniuliza kwenye message wengi, na alhamdulillah wengi na wajibu. Sasa kuna mtu mmoja ameniuliza, sijamjibu kule kwenye message, nikamwambia nitajibu kesho inshallah, kesho kwa maana ya leo. Kanambia nishakusikia sana Walidi, kila unaposimama ukiwa darasani ukiwa wapi, lakini lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala hii, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri lfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta fahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Nikikusikia katika hadhara, katika harusi, madarasani, kwani ina nini hiyo? Nikaambia basi nitakujibu kesho, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kama upo hapa ndo najibu, semeni inshallah. Kwanza niwaambie kitu moja, mimi ni katika wanafunzi wa mwisho mwisho sana wa Sheikh Muhammad Ayub, wa mwisho mwisho sana. Nimekaa naye kitambo kidogo tu, kama miaka 13, na nilivyoondoka kule kwake yeye akakaa miaka 7 tu akafa. Sawa sawa. Tena inawezekana ikawa 7 ikukamilika, kwa sababu nilirudi kisha akanita tena. Nilirudi huko nikakaa, nikaoa, nikapata mtoto, kisha akamtuma mtu namuita, nenda kamwambia Walidi namuita. Nikaenda nikajua kwamba ni mwito wa kawaida tu, nikachukua. Wakati ule bado sijaanza kuvaa makoti na kanzu na njunga vitu kweli kweli, nikapiga suruali yangu na t-shirt, nikachukua na suruali nyingine na t-shirt nyingine nikatia katika kifuko cha rambo, nikaenda kwa kujua naenda kupokea ujumbe mdogo, alafu narudi. Nilipofika pale time kama hizi, baada ya alasiri, jioni hivi, nikamkuta amekaa na wazee wenzie. Baada ya kumwamkia nikamwambia nimekuja bwana, nasikia unaniita. Akaniambia inshallah karibu tutaongea, sio na wasiwasi, tutaongea. Mwaka mzima hatujaongea. Kwa hiyo ukichukua ile 13 na hii mwaka huu miaka 14, sababu nao nimesoma, nimeacha mke na mtoto. Niambia bwana, nimekuja nasikia unaniita. Akaniambia inshallah, usio na wasiwasi, tutaongea. Sasa hivi jioni jioni kama hivi Basi nikalala, asubuhi nikamfuata, akaniambia tutaongea, sio na wasiwasi. Siku ya pili nikaenda tena, tutaongea. Mpaka wiki nikaona tutaongea tutaongea, nikawa simfuati. Na kweli naye hakuniuliza chochote wala hakuniambia lolote mwaka kamili. Sheikh Umar, unaweza umeacha mke na mtoto ana miezi 4. Tuoneni hivi hivi mnavyotuona, tuoneni hivi ndio sisi. Wanafunzi wa sasa hawa, si angekimbia mke na mtoto na haja kuuliza hata siku moja, wewe hapa unakula nini na wanao huko unawapelekea nini? Hajaniuliza, hajaniuliza, na anajua kama nishaoa na nina mtoto, hajaniuliza. Na mie mwenyewe ndo kaa pale Tanga, hajaniuliza walani au unalala wapi. Tuoneni hivi hivi. Basi, baada ya mwaka mmoja akanambia alichonitia siri yangu, siwaambia, akaambia nenda kufanya kazi ya Mungu. Ndio nikarudi sasa. Mswalini Mtume Muhammad. Nimeanza hivyo kuonyesha kwamba mimi nimelelewa malezi haya ya kizamani, sio ya kisasa sasa. Na sisi tuliopata baki kidogo ya malezi ya kizamani zamani, tulikuwa tunaambiwa vitu, na tukiambiwa vile vitu na kakifanye hivi. Sasa miongoni mwa vitu nilivyoambiwa ni niambiwa kwamba kabla hujasomesha, kabla hujatwalii, kabla hujatoa mawaidha, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha hili, yani kwa tamko hili, kwa nini? Kwa sababu ikiwa una mazoea haya, wale unao wewe, ikiwa unatwalii utaelewa, na ikiwa unamfundisha mtu ataelewa, na ikiwa unamtolea mawaidha mtu ataelewa. Nimejibu eh? Kwa hiyo siachi, kwa sababu niliambiwa zamani, na sasa piga hesabu tangu miaka hiyo mpaka leo, na kweli huyu mtu ananifuatilia, sijawahi kuacha hata siku moja, hata kama na watu wa mawaidha watu wawili, nikiwa peke yangu pia nikifungua kitabu kabla sijatwalii, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, nikiwa peke yangu salatan tukhrijuni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tudhihu li ma ashkala hata ifahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu. Sitafuti mpya mimi, hiyo hiyo inanitosha na faida zake nimeziona, na nyinyi nadhani mnaona eh? Faida yake hii, ikiwa unatwalii utafahamu, ikiwa unasomesha unayemsomesha atafahamu, na ukiwa na muwaidhi mtu unampa mawaidha pia atafahamu. Iko sawa hiyo au kama baba? Na wewe ukitaka tumia, nimekupa. Ukitaka hifadhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahm wa tukrimuna binuri lfahm wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Nimejibu bwana. Kitmanu ilmu haitakiwi kuficha elimu. Wenyewe wanasema idhi alfata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam ya'taqid la yantafi. Mtu hunufaishwa na spiritual yake, anaitakidi nini, asiyoitakidi hapati faida. Kwa ukiona inakufaa chukua, ukiona ndo wale wale sio mbaya. Leo tutaondokea aya ya 9, sawa sawa, aya ya 9, na sura yetu tumesema inaitwa Suratul, rudini darasani sasa eh? Inaitwa Suratul Ahzabi, sura ya vikundi, sura ya vikundi au Suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehi. Inaitwa sura ya vikundi kwa sababu ndani yake humu Tutapata habari ya vikundi vilivyojikusanya kwa ajili ya kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, tena pigo moja tu, wenyewe wanaita dharbatul qadha, dharbatul yani pigo la kumaliza. Walikusudia wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam amalizike kabisa, sawa. Na leo ndo aya zenyewe hizo tutazisoma nyingi nyingi kidogo, lakini tutasoma leo itakavyowezekana. Inasemekana kama wanavyosema watu wa tarikhi, ilikuwa katika mwezi wa mfungo mosi mwaka wa 5 tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Yathriba au kuhamia Madina. Vita hivi vilipigwanwa mwaka wa ngapi? Wa 5. Mwezi gani? Mfungo mosi, yani kama hivi baada ya Ramadhani. Nini bana? Havilipuki hivi? Ngoja sema bwana hapa. Sasa mwaka wa 5 katika mwezi wa Shawali tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndio vilipiganwa vita hivi, na sababu ni kwamba walitoka Mayahudi wa Bani Quraidha na Banu Nadhir. Hawa ni Mayahudi walioishi pale Madina kwa miaka mingi, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia pale walikuwepo, na kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana nguvu sana, Bani Quraidha, Banu Nadhir, Banu Kainuka na vikundi vingine. Hizi ni koo za Kiyahudi zilizokuwa pale Madina zikiishi, na walikuwa wana nguvu tu, na siku zote walikuwa wakiwapiganisha piganisha Waarabu pale wasipatane, ili wao waendelee kuwa na nguvu kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina na akapata kupokewa na Ausi na Khazraji, akawachanganya wote, akawaita jina la Ansar, sawa sawa. Na walikuwepo Waarabu Banu Ghatafan na Ahbash walikuwepo pale na wageni wengine wote wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nguvu, na wale Waarabu waliokuwa wanyonge kwa muda mrefu wakapata nguvu, hawa Mayahudi wakateremka chini. Umeipata hiyo? Nazungumza kiufupi eh? Sasa katika mwaka huu wale Mayahudi hususan haya makundi mawili ya Banu Nadhir na Banu Quraidha walienda kutafuta nguvu Maka. Walienda kutafuta nguvu Maka ambako ndiko alikozaliwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu majamaa wale wakamtimua Mtume sallallahu alaihi wasallam akakimbilia wapi? Madina. Wale wakaenda Maka, wakaenda kupeleka fitna kule kwa wale Makuraishi wa kule Maka, peleka maneno mengi sana. Muhammad kaja Madina akafanya kadha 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 kadha. Sasa tunataka sisi na nyinyi tuungane, sisi na nyinyi tuungane, twendeni Madina tukampelekee moto sio wa kawaida. Tumeelewana? Likapatikana jeshi linasemekana, baada ya kukubaliana, wana askari waliofikia 10,000. Zamani watu 10,000 ni wengi sana, sawa sawa, ala hasan. Wengine wanasema walikuwa 12,000, wengine wanasema hapana, walifikia mpaka 15,000 ambao wamegawanyika katika makundi mawili, Mayahudi na wale Makuraishi.
Mayahudi huku walikuwepo ndio wanaitwa Ahlul Kitab, na wale alwathaniyun ndio wale mushriki wa wapi? Wa Maka. Allahu Akbar, jeshi kubwa sana. Wa Maka peke yao walifikia 4,000. Tumeelewana eh? Waliongozwa na bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan, hawa Quraish na Ahbash. Kisha Banu Asad waliongozwa na mtu mmoja anaitwa Tulaiha, na Waarabu wa Ghatfan walifikia 6,000 wakaongozwa na mtu mmoja anaitwa Uyaina ibn Hisni. Na Banu Amir Makuraishi hao waliongozwa na mtu mmoja anaitwa Amir ibn Tufaili. Na Banu Sulaim waliongozwa na mtu mmoja anaitwa Abu al-A'war As-Sulami. Na wale Mayahudi wa Banu Nadhir waliongozwa na mtu anaitwa Huyai ibn Akhtab na mashujaa wawili watoto wa Abi al-Huqaiqi. Allah. Na Mayahudi wa Bani Quraidha waliongezwa na mtu anaitwa Ka'b ibn Asad, ambaye huyu alikuwa na mafungamano fulani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akayaharibu. Ili mradi jeshi lilikuwa limepangwa vizuri na wakaamua waje Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari hiyo, akakusanya watu wachache wasiofikia hata 4,000 waende kupambana na watu waliofikia 15,000. Sikilizeni, nasema hivi kidogo kidogo. Leo tunataka tuonyeshe uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wakati wanakuja habari ikapatikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi mwenye kupenda kuwashauri masahaba zake, akawauliza, jamaa, watu wengi wanakuja na wana silaha, wameungana makabila mengi, vikundi, ndio maana vikundi vikaitwa Ahzab. Umenielewa? Tufanyeje? Kila mmoja katika masahaba walitoa vya kufanya, lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Salman al-Farisi. Huyu alikuwa ni Mfursi, hakuwa Mwarabu. Naelewana? Yeye alikuwa na uhodari wa mambo ya vita vita na mambo mengi sana. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tutafute utaratibu wa kujikinga, sawa? Tufanyeje? Akisema tuchimbe handaki, tuzungushe shimo kubwa sana, shimo kubwa ambalo litazunguka sehemu kubwa ya mji wa Madina. Wale wakija watashindwa namna ya kuingia. Sehemu gani? Akaambia tuchimbe upande wa kaskazini ya magharibi. Kaskazini ya magharibi ya Madina ilikuwa ni sehemu ya wazi peke yake, lakini maeneo mengine yote ya Madina yalikuwa yamezungukwa na majabali ikiwemo jabal la Uhud. Sasa ule sehemu ya wazi, Salman al-Farisi akampa ushauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuchimbe handaki, tuchimbe mahandaki wenyewe Waislamu. Likachimbwa handaki baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukubali, lililofikia urefu wake dhiraa 5,000. Dhiraa, unajua dhiraa ni nini? Ni hichi kipande kutoka hapa mpaka sawa. Alafu kina kwenda chini, yani ile shimo kwenda dhiraa 7,000. Upana wake maki yake dhiraa 9,000, yani handasa ya hali ya juu sana. Akifanya kitu maanake ni mshimo si wa kawaida, dhiraa 5,000 hivi hapa kutoka pale mpaka hapa dhiraa ngapi? Mwanzo wa msikiti mpaka Ukipima sio mkono, kipande hiki hapa hazifiki hata 300. Kwa hiyo mshimo urefu wake ulikuwa mrefu sana, kwenda chini ndo balaa 7,000. Maana ukibaki mbaya ukiingia huko hetemut wa Masri wanasema unakufa tu. Upana 9,000, maana hamna hata farasi anaweza kuruka. Basi hii kazi ilifanywa na maswahaba na Mtume Muhammad alishiriki kupiga chepeo, kupiga. Na kwambieni ardhi ya kule sio kama yetu sisi ya mchanga foro, ni jiwe jabali. Na mimi nimefika pale mara zote nakwenda mpaka leo. Juzi nilipokwenda Umra nimekwenda tena, nashangaa hawa watu walichimbaje jiwe hili? Wakalichimba upande wa magharibi ya kaskazini, kwamba kwanza tufanye kazi waweze kuruka hapa, kama wataweza kuruka. Likachimbwa, wakaja wale. Lakini pamoja na mshimo huu, mkhandaki huu, ule umma ulivyokuwa mkubwa, kama tutakavyoona huko mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatia mtihani Waislamu na waumini waliogopa na walikuwepo watu wakorofi waliruka lile shimo na farasi wao, walifaje? Waliruka, lakini wengine aliruka wakaingia wakafa. Lakini kuna mwingine alimpiga teke farasi akamfanya vile akamfanya akarudi, wakaingia upande wa pili na vita ikapigana. Sasa Mwenyezi Mungu leo anatueleza habari. Rudi katika msahafu wako. Nimependa nieleze kidogo, ukitaka kiurefu vitabu vya sira vipo na madrasa zipo na maustazi wapo, watakufundisha sira hiyo. Kuna mambo mengi sana ya kujifundisha ndani ya vita hivi, lakini hapa tunachukua ala jumla. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'akum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ile lazima itokee hivyo hapo, murakkaka mufakhama. Idh ja'akum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, enyi ambao wameamini. Na mmoja aliwahi kuniuliza, mbona unasema sisi tumezoea kusikia enyi ambao mmeamini, wewe unasema enyi ambao wameamini. Kuna watu wananifuatilia sana vizuri. Mungu awajaze kila la kheri. Wengi wanasema enyi ambao mmeamini, wewe tunakusikia enyi ambao wameamini. Mimi nafasiri kwa kanuni, kwa namna nilivyofundisha. Haikusemwa ya ayyuhalladhina amantum, imesemwa ya ayyuhalladhina amanu. Na kwa nini? Kwa sababu ya yale tunayoyasema kila siku. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watu wa karibu, lakini kwa nafasi yao ya imani amewapandisha daraja kana kwamba watu wa mbali, kwa daraja ya Ya. Ukiwamuita mtu wa karibu umuite kwa ya, unamuita kwa a. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anawaita hawa wako karibu kwa ya. Kwa nini? Libudi masafati imaniya, kwa sababu ya umbali wa masafa ya kiimani, wako juu sana katika kilele cha imani. Kwa hiyo hawezi kuwa amantum, huo ni mukhataba, watu wa karibu wako mbali huko, ndio ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini huko katika imani juu kabisa. Msalie Mtume Muhammad. Hii ndio raha ya Qur'ani eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udhkuru, kumbukeni ni'matallahi alaikum, neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh jaatkum junudun, pale yalipowajia majeshi ya Mayahudi waliochanganyikana na wale Makuraishi. Fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo wa junudan, na askari lam tarauha, ambao hawajapata kuwaona. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na awe Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya ni muone. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa pale walipokaa wanafikiria nini cha kufanya, tuvuke tusivuke, na baadhi yao wengine wanafanya wakawa wanavuka lile handaki. Mwenyezi Mungu aliwapelekea upepo si wa kawaida uliowapindua kichwa chini miguu juu, mabakuli yao, silaha zao, majuba yao yalivuka vilemba, vumbi si la kawaida, ikawa hawaonani. Lakini hatari zaidi sio hiyo, Mwenyezi Mungu akatia ambush, akateremsha malaika wanaopenda kupigana kuliko kula. Hawali hao wao wanasubiri vita, yani hamu yao wakawavuruga sana. Mwenye kabali alipigwa, mwenye mtama alipigwa, mwenye kutumbuliwa alitumbuliwa. Kitaanani cha kawaida, kila mmoja katika viongozi niliowataja hapa akatafuta lugha ya kusema. Tumeelewa na watu wote walikimbia. Timu yake si ya kawaida, timua timua. Ndio Mwenyezi Mungu anawaambia kumbukeni hii ni nini? Ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi ambao wameamini kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh jaatkum, pale yalipowajieni junudun, majeshi, ndio ahzabu eh? Fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo. Hii tanwini ya ta'dhim, rihan, upepo mkubwa, upepo mkali sana. Wajunudan, na askari lam tarauha, ambao nyinyi wenyewe hamkuwaona nyinyi wenyewe, lakini walikuwepo. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na siku zote Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya anayaona. Tutarudi huko eh? Idh jaukum min fawqikum, pale walipowaingilieni kutokea juu yenu, wa min asfala minkum, na chini yenu, yani waliwazunguka. Kuna waliotokea upande wa juu na kuna waliotokea upande wa chini. Wa idh zaghatil absaru, na kumbukeni pale yalipokodoka macho yenu, manake mlivyowaona hamkuamini lile jeshi lilivyokuwa kubwa. Unaweza kuona tizama kitu mpaka kwa namba ya mwisho ya jicho lako kwa kustaajabu udogo wake au ukubwa wake, wingi wake au uchache wake. Ndio hii Mungu anasema mlitoa mijicho, mlidua, kumbukeni eh? Allah wabalaghatil qulubul hanajiza, na zikafikia nyoyo zenu makooni, manake pressure pia iliwapanda, mliona kifo hichi hapa, ndio hiyo wabalaghatil qulubul, mioyo ilitaka kuwatoka, pumzi tumekwenda na maji. Watadhunnuna billahi dhununa, na ikawa mnamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali.
Yani kila mmoja alikuwa na mambo yake kwamba hapa Mwenyezi Mungu katutosa. Ndio watadhununa billahi hunalika btuliya almu'minuna, hapo Mwenyezi Mungu anasema hunalika btuliya almu'minuna, hapo walipewa mtihani waumini. Wazulzilu, na walitingishwa zilzala shadida, mtingishiko mkubwa sana, yani kwa woga kwamba hii hapa hatutoboi umma huu, kama tulishinda kwenye Uhudi na kwenye Badri, lakini hapa ndo mwisho wetu. Ndo wazulzilu zilzala, maanake wakujiarishia pia walijiarishia. Wa idh yaqulu almunafiquna, na pale waliposema wanafiki waliokuwa kwenu nyinyi, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao kwamba kuna katika nyoyo zao maradhi ya imani, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hajatuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake isipokuwa uongo. Mungu amesema sisi atatuokoa, mbona tushamaliza vita vya Uhud, mziki unaendelea tena? Sawa. Wa idh, nakumbukeni pale qalat taifatun, kiliposema kikundi kimoja, minhum, katika wanafiki, ya ahla Yathriba, enyi wenyeji wa Madina. Yathriba ndio zamani ilikuwa inaitwa hivyo. La muqama lakum, leo hamna sehemu ya kukaa hapa, wakiingia watatutoa. Farji'u, rudini majumbani, msijitokeze, msijipeleke. Wayastadhinuna fariqun minhum, na ikawa kikundi miongoni mwao wanamuomba ruhusa nabii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, wanasema inna buyutana aura, Mtume tumekuja lakini majumba yetu matupu, hakuna watu huko na kuna wanawake tu, wacha wenyewe turudi huko. Mungu anasema wama hiya biaura, na majumba yao hayakuwa matupu. In yuriduna illa firara, hawakutaka chochote isipokuwa kukimbia tu. Nimepita haraka haraka sababu haya hizi ziko nyingi zinaelezea vita hivyo, lakini nitaka kueleza hapo picha nzima, nimependa niwaonyeshe. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anayasema haya, wenyewe walikuwepo, wenyewe wakina nani hao? Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waliingia katika maaraka hii na wakashinda, na anawaambia mimi ndio yule yule nilioyafanya yale na nitaendelea kuyafanya haya. Sawa sawa, mimi ndio. Walikuja watu 5,000 hapa, nyewe mko 4,000 tu, lakini nikawatia nguvu pamoja na andaki mlolichimba nyie, lakini mimi nikawatia mshindo, nikawaongezea silaha ya upepo na silaha ya malaika ambao hamkuwaona, na mlikuwa hivi hivi hivi, mmekumbuka? Mijicho iliwatoka, presha zikawapanda, wengine wakaongopa, yani Mungu kama anawasembulia hivi. Tumeelewana? Sasa tunasoma sisi aya hizi, hatukuwepo siku ile, kuna mengi sana. La kwanza, jikumbushe katika hali ambazo kwamba ushawahi kupitia, kisha from nowhere ukajikuta wewe umesuccess au umesucceed kufanikiwa. Ndio zikisoma aya. Unaweza ukakutana na hali moja kusema hapa mimi sitoboi, kisha ukajikuta umetoboa. Nani yule? Allahu subhanahu wa ta'ala. Bali al-insanu ala nafsihi walau alqa, mpaka ukae na mtu akuhadithia atakwambia hivyo siku ile nilijikuta mimi nimekwisha kabisa, nimekwisha, lakini ghafla tu mambo yakawa mazuri nikaendelea. Hii maana moja hapa. Kama nitamtaka kila mmoja aelezee mazingira kama hayo, darasa leo itaishia kwa kuwasikiliza nyie tu na mimi nitoa habari zangu. Tumeelewana? Hiyo moja. Lakini ya pili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha kwamba yeye bado yupo na askari hawa bado wapo, yeye bado yupo na nyenzo alizozitumia siku ile bado zipo, anaweza kuyafanya hayo bila wasiwasi wakati wowote tu. Ni wewe tu kujipanga.
Na ukiona hayawi, kuna sehemu hujafikia bado. Hapo nataka kutulia kidogo. Ukiona vita vingi unaingia ushindi, na huku anaeleza mashindano kama haya, yeye kashinda, basi ujue kuna sehemu bado hujafikia. Jitahidi ufikie pale. Hiyo moja. Nyingine katika haya, tumeelewana vizuri? Kwanza ni kwamba wakati anazungumza haya wenyewe walikuwepo. Mungu alikuwa anawataka nini? Jamani, endeleeni na kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumnusuru Mtume Muhammad kama nilivyowafanyia katika vita vya Ahzab, nitaendelea kuwafanyia, kwa sababu mlikuwa nyewe mshakwisha, nguvu zenu mmezifanya, mahandaki mmechimba, lakini jamaa waliweza kuvuka. Kilichotokea, mimi nikajitokeza nikaleta upepo na askari ambao nyewe hamkuwaona, wakakimbia wale, wakarudi Maka, wa Maka wa Madina wakarudi majabelini kwao, na ilikuwa mshakwisha, macho yaliwatoka, lakini cha pili sio macho tu kuwatoka, na roho ziliwapanda juu, mkajiona time yote mtakufa. Na wengine wakasema uongo, inna buyutana aura. Lakini kingine tunaambiwa sisi ambao hatukuwepo siku ile, Mwenyezi Mungu aliyofanya haya yupo na anaweza kutufanyia na sisi.
Islamu takbir.
Anaweza kutufanyia, yupo Mwenyezi Mungu hafi. Na askari hawa kwa ahadi yake ile ile, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Umeona maneno hapa hapa katika vita vya Badr wanasema haya, kisha anaendelea kusema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wakana haqqan alaina, kama umesoma lugha ya Kiarabu unaona Mwenyezi Mungu namna alivyopania. Wakana ameanza na fi'lu madhi. Siku zote wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanakuambia kikija kitu kwa fi'lu madhi yushiru ala tahqiqi wa tathabuti, kinaashiria uhakika na kuthibiti. Ndio wakana kwa kisha haqqan ithibati yenyewe, alafu alaina luzumi, Mungu amejilazimisha kufanyaje? Nasrul mu'minin, kuwapa ushindi waumini. Sasa ukiona wewe muumini lakini unashindwa, jichunguze, imani yako imefikia daraja ya kupata nasru min Allah. Na sehemu ya kujichunguza kidogo, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minun, waumini wa kweli, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, maanake mbali huko. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, waumini ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, nyoyo zao huhisi woga. Nasimama kidogo hapo. Hivi ushajichunguza kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu wewe unahisi nini? Au unapotezea wala hujali anatajwa nani? Sia Allah, unahisi nini? Ukiona kama umesikia sauti ya bati tu bado. Ngoja nikusaidie hapa. Wengi sisi tulikuwa wanafunzi zamani madarasani. Inafika wakati mwalimu anakuwa hayupo kwenye kipindi, sisi tunabaki wanafunzi tunaongea ongea, mwenye kuongea habari za mpira, mwenye kuongea habari za sinema. Na enzi zetu sisi kulikuwa na kina Amitabh Bachchan, kina Rekha, Hema Malini, Sharmila Tagore.
Amjad Khan, umeelewa? Shashi Kapoor, hao ndio maekta tulikuwa tumeangalia sisi. Waongo walikuwa hao. Kina picha kama vile Sholay, ile nini Andhar Kanun, mapicha tumeona sisi ile. Alhamdulillah. Sasa ukipata bakti umeenda Avaloni ukaangalia ile picha, ukirudi darasani kesho watakukoma wenzio unavyohadisia, darasa zima linakaa kimya. Alafu kuna mwingine hajakwenda kuangalia, lakini naye anaelewa pale pale, anawahadisia wengine, yani amepokea kutoka kwako. Sasa huyu anakuwa mzuri zaidi kuliko wewe. Haya, hawa wanaangalia, wanaongea sinema, hawa wengine wanaongea habari ya nini? Mpira, wengine wanaongea habari za mwenge umewashwa mtaani kwao, kuna kuwa na zogo, kila mmoja mpaka amsikilizani. Kisha anatokea mtoto mmoja hivi, anawaambia mwalimu, inakuwaje? Wazulzilu zilzala, si mnaelewa hiyo? Sasa kama kuna mwalimu ndo mnoko mnoko zaidi kuliko wote, anamtaja yule tu Mwakatobe, mnakufa. Sasa hali ile nakula, si mnaelewa hali ile naitaka hali ile, na yule mwalimu tu. Sisi kuna mwalimu pale kwa Uhuru Mchanganyiko tulikuwa tunamuita Chapasi. Watoto kwa kubandika majina, yani kichwa chake kilikuwa kama pasi, kwa hiyo hatuanzii huko Chapasi, lakini alikwenda siku moja akamjua kuweza kutaja mtu Chapasi, Allah, yani kama mmepiga mshindo. Ile ndio inaitwa wajad. Inaitwa nini? Wajad. Ndio innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Yani after Mungu unahisi nini? Kama ile hali ya Chapasi na Makatobe, au ukiona uko hivi hivi haumo katika haya. Jitahidi mpaka ufike hapo, ndio itaingia katika wakana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ndio maana tunatakiwa sana sisi tuwe wengi wa dhikrullah, fadhkuruni adhkurkum wala dhikrullahi akbar. Najaribu kufundisha hivi ili tufike walipofika wenzetu. Fadhkuruni, anytime wewe kuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu walimtaja Allah, walimtaja mpaka wakamvaa, ikawa wamepita. Maki alitoka Mwenyezi Mungu katika ile hali ya ghafla kwao, ikawa wanamuona wakati wote, hata akisikia yuko yeye anamuona Mwenyezi Mungu. Kila kitu anachokiona wao wanakibababisha na kunasibisha na mambo ya Allah. Si hapa wapi leo kuzungumza. Kishawahi kupita pahala mtu siku moja akamuona mtoto analia, anafanyaje? Na yeye akalia, kalia kweli kweli. Mwanzo akamuuliza, badala ya kumnyamazisha na kumbembeleza, na wewe unalia, mtu mzima gani wewe? Ndio umeshindwa kumnyamazisha? Akamwambia hapana, mimi silii kwa kilio chake. Kilio chake kimenikumbusha kilio chetu siku ya Kiyama tutakapozililia nafsi zetu. Sijui mmenielewa? Mmeona huyu mtu dhikri imemfikisha hapo? Yaani mtoto mdogo analia, akakumbuka ile faliyadhaku qalilan waliyabku ibku ala anfusikum, akakumbuka namna watu watakavyolia siku ya Kiyama wakiona kile kitoto. Kuna mwingine alipita pahala akakuta watu wanachoma mbuzi, ndio inaitwaje ile barbecue baba, alafu anazunguka namna hii, kila mmoja anapita, mwingine anakaa kwenye kipaja ana juisi yake, mwingine ana juisi pembeni, ana bonge la sigara. Akakaa akalia yule mtu. Akaja darweshi mmoja, unalia nini bwana? Si waombe na watakukatia nyama utakula. Mtu uzima uroho tu, wenyewe wanakula starehe zao, vipi yake? Akaambia mimi silili nyama nyinyi, Mimi nalia baada ya kumwona huyu mbuzi hapa ameokwa hali ya kuwa amekufa. Binadamu ataenda kuokwa na moto akiwa hai. Maanake hataingizwa mtu motoni kafa, anaingizwa yuko huyu, kaingizwa motoni baada ya nini? Ndio hicho analia. Nani kafika hapo? Ndio kusoma aya kama hizi kufikishe huko. Zikufikishe hapo. Ya salam. Mwenyezi Mungu nasi atugoteshe huko, atufikishe huko, atugoteshe, maana tunafika tunagota pale. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, na ukifika hapo hakuna hata adhana moja utakayoipotezea. Ukianza tu Allahu akbar, Allah, hata haijafika ya pili mwenyewe unakwenda msikitini. Na siku hizi watu wanaadhini na sauti nzuri nzuri, ndio kabisa. Allahu akbar. Jamaa, msifuturu uko nje bado eh? Maana watu bwana wana haraka sasa, walidi kazini, niko darasani huko uko nje, mimi niko darasani na napenda kufundisha kwa mifano jamani. Adhana hii sio ya magharibi eh? Maana uko nje kuna mtu mmoja anaitwa Ali, anauza mafriji, ataona yeye walidi kazini, sio? Mwingine alikuwa kasinzia, lakini pembeni ana dafu lake kalikata tangu asubuhi, lipo hapa dafu, anangojea adhana tu. Kwa hiyo anaweza kuwa kasinzia, kaibuka nalo. Usifanye hivyo. Tunazungumzia habari ya dhikrullah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, ndio wala dhikrullahi akbar. Ibrahimu al-Adham aliambiwa na watu, mtaje Mungu wewe. Ama akasema wallahu ya'lamu anni lastu adhkuru, Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi sina mpango wa kumtaja taja. Mwenyewe anajua sina mpango wa kila wakati kumtaja taja. Kivipi? Akasema wa kaifa adhkuruhu wa inni lastu ansani, vipi nimtaje nimkumbuke wakati sijamsahau hata siku moja. Yani anytime always I'm with my God. Nikiamka nikilala, kila wakati niko na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndio wale waliotajwa katika sura Al-Imran. Sawa. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari laayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina. Unaona anapotokea subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidhalimina. Kisha anajielezea walivyo, rabbana innana sami'na. Umeona, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi, ndio tumeisikia dhikrullah an aminu, kisha wanaomba msamaha, rabbana faghfir lana, tunayo madhambi, wakafir anna, kisha watawafana, wanaomba participant with the special group, kizungu sio unakwenda peke yako. Khudhi tariqa kabla, khudhi rafika kabla, lazima uwe na kundi la kwenda nalo huko. Watawafana, tuue pamoja na watu wema. Mungu atujalie katika hao. Mungu anajibu, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au unsa ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili la ukaffiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mungu atujalie katika hao. Ukisoma Qurani hivi inaingia katika moyo wako, inatokea upande wa pili, ubaki wewe mwenyewe tu. Mungu atujalie kila la kheri.
Lakini dhikrullah, hiyo ndio faida ya dhikri. Na leo wanakuja watu kukuondosha katika nini? Dhikri. Usifanye dhikri, wanazitiatia shobo. Wakikuona fanya dhikri ni mutanawia, wanazitiatia shobo na nini. So watu wazuri hawa. Sisi tusipomdhukuru Mungu tumdhukuru nani? Niache ukinisikia nafanya ndio dhikri yangu hiyo. Nimeshindwa kupiga zile Allah nyingi, nipige moja zimeteremka 100,000. Ibrahimu yeye ni awwa, dhikrullah. Msibabaike, Wasiwababaishe wakati atia shobo shobo ukaacha dhikri. Mtu mmoja juzi kaniona si nani kaniposti mimi na dhikri, akaambia Walidi, wewe ushakuwa kiongozi bwana, usionyeshe mambo. Nikamwambia ndio unafiki wenyewe. Mimi siupendi unafiki huo. Mimi mtu wa dhikri bwana. Nastafhimul kafa sirri ittifali binun la tadhkuri sirra la inda man yahfadhu. Wanatokaje? Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala habibil mas'ud. Anakwambia nastafhimu al-kafa an sirri ittisali binuni la tadhkuri sirra illa indama yahfadhu. Kesho taeleza mambo haya vizuri, semeni inshallah. Lakini nataka kusema mnaposoma aya kama hizi mnapelekwa pahala kuona uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ana nguvu kubwa, ameweza kuwaokoa watu wachache, ilhali wao maadui zao ni wengi sana, na walifikia pahala pa mwisho kabisa. Naam, unaona kama umenisemesha. Nimekuona Sheikh Haji kaja kunikumbusha kitu. Tumeelewana vizuri? Ndio wadhkuru, wadhkuru. Umeona mianza eh? Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru, jikumbusheni, jikumbusheni. Na kwa sababu kwa nini jikumbusheni? Mwanadamu ni mwingi wa kusahau. Tumesema juzi, ma summiya al-insanu insana illa bikathrati, na mwanadamu mzuri ni yule anakwenda akakumbuka. Sawa? Tabarakalladhi ja'ala fi samai wa ja'ala fiha wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara mbele liman arada an yadhakkara au arada, liman arada an yadhakkara au arada. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wengi tuwe ni wengi wa kukumbuka ili tufikie pahala alipofikia wenzetu. Anasema mmoja katika wanachuoni, la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal, usiseme hatuwezi kufika, wenyewe washapita. La, wamepita kweli maswahaba, lakini kullu man dabba ala darbi, kila atakayepita walipopita wao naye atafika pale. Alafu tazameni kitu kimoja, aya nyingi nimeisoma hapa, utakuta mfano hii wastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum, mpaka mwisho. Au rudi nyuma nyingine, rabbana innana sami'na munadiyan lil iman an birabbikum rabbana faghfir lana, rabbana faghfir lana. Umeona watu rabbana innana sami'na munadiyan, Mungu sisi tumemsikia mlinganiaji ambaye ni nani? Mtume Muhammad. Yunadi lil iman, anawalingania watu kuamini. Akasema an aminu birabbikum, muaminini Mola wenu. Wale wakasemaje? Fa amanna, tukamwamini. Sasa kuna kuja kitu muhimu, rabbana faghfir lana dhunuba. Kumbe hata wali, hata aliyofanikiwa alikuwa nayo madhambi, lakini njia ya kwanza alimwambia Mungu nisamehe. Si imenielewa vizuri? Ndio fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin. Ni kwamba hakuna mwanadamu asiyokuwa na makosa, hayupo. Labda awe maasum aingie katika isma, nao ni wachache, ni manabii tu. Lakini hata shehe wako anazo ngwandara kwa Mungu.
Mimi nimekaa hapa navyo vitu ambavyo Mungu vinamuudhi. Wewe unaonisikia, vipo vitu ambavyo Mungu vinamuudhi. Wote tuliokuwepo hapa, kullu ibn adama khata'u. Sije ukaona pala wote maadamu ni mwanadamu anayo makosa, lakini ufike pahala rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna. Umenisikia Umar? Watawafana ma'al abrar. Ukifanya hivyo istijaba ya Allah ipo. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u, yani ameleta kwa fi'lu mudhari litajaddud istimrari, kwamba sipotezi matendo ya mtu yoyote, mimi ndo zangu. Mungu anasema mimi ndo zangu, ndio utakavyokuja mimi nakupokea. Anni la udhi'u amala amili minkum min dhakarin, akiwa mume akiwa mke, ba'dhuhum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili la ukaffiranna anhum, amba wote la uka kwa taukidi la ukaffiranna, nitawasamehe tena, piga ua, ndio hiyo lamu la na hiyo nuni ya taukidi. Sasa wewe mwenyewe au mimi tu nikae sitake kusamehewa hayo madhambi, njoo na midhambi yako kuku kuku tu, lakini mwambie rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna. Umenielewa eh? Na narudia tena, yoyote unayemuona kanzu nyeupe ujue anayo makosa, hata kavaa koti la draft draft, madhambi. Lakini sisi tunashindana katika kwa nini kumwambia Mungu rabbana faghfir lana wa kaffir anna. Na mwezi wenyewe ndio hapa Ramadhani, mwezi wa toba. Ramadhani kila mmoja anajua nikikaa peke yangu nakuwaje. Kila mmoja anajua huu mchana mimi nakuwaje, usiku na nikiwa chumbani nakuwaje, nikiwa msikitini. Na binadamu kaumbwa hivyo, sio malaika. Yaani kuna malaika, kuna shetani ndo jini na kuna sisi. Malaika kaumbwa mtindo mmoja tu, hata akitaka kuasi hawezi, hata akitaka. Lakini sisi na majini flexible system. Ukitaka kuasi ndo babu kubwa, ukitaka kutii, yani wewe unaamua unachezea timu gani? Mursalina. Yani Mungu ametutengeneza hivyo sisi. Nataka kuwa nani? Sasa inafika pahala mwanadamu anafanya mambo mpaka anamshinda malaika. Malaika anashindwa kabisa na mwanadamu. Na inafika pahala mwanadamu anafanya mambo mpaka shetani anamshinda. Shetani mwenyewe sasa, huyu tena kiboko. Yaani unafika pahala unachechemuka wewe mpaka malaika unampita nyuma. Anapitwa kabisa. Na kuna pahala unachechemuka mpaka ibilisi hakuwezi. Kwa hiyo ndio wako watu, kuna mtu utamkuta yani ana nguvu kubwa sana ruhania, anakuita hivi, kumbe akikuta hivi unakuja ruhaniyatul amalia, njoo akikuonyesha hivi umekwenda na maji. Na kuna mwingine hivyo hivyo akikuonyesha hivi umekufa. Ule mmoja anatumia nguvu ya shetani, mwingine anatumia nguvu ya malaika. Kuna mtu akikutizama na kuunguza macho yake, ukitizama tu unaungua kwa sababu ana jicho la ibilisi. Na kuna mwingine akikutizama anakuhui, ana jicho la malaika. Hamjawahi kuona hivyo? Yaani kuna mtu bwana ukipendeza mbele yake umewaka. Huyu kampita ibilisi. Na kuna mwingine yuko vizuri zaidi kampita malaika. Na Mwenyezi Mungu ajalie tukutane nao watu wa malaika malaika. Maisha yenyewe yatakuwa magumu. Kuna ndugu yetu ana jambo lake aliniambia jana juzi na leo kaja. Nini bwana? Niisome? Ndo nia yenyewe. Nia unayo wewe. Basi kwa nia yako na kwa nia yao, kwa baraka ya Ramadhani, na Ramadhani kana inajulikana ni mwezi ambao kwamba Allah yastajibu da'watina. Basi na kila mmoja atie nia katika jambo lake. Ramadhani inakwenda hii, leo tumeanza 11.
Mnaona yanavyoteremka. Tulikuwa tukizungumzia habari za madaku na futari, sasa hivi tutaanza kuzungumzia habari za sikukuu. Basi tia nia zako kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunataka kufanya ni vile tunavyosoma kila siku tulivyoachiwa na wazee wetu, hatuna mpya sisi. Tutasoma Alam Nashrah, tutasoma na zile sura tatu, tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutatanyua mikono juu pamoja na dua ya darasa. Sawa? Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina wa sahbihi. Allahumma salli ala wa sallim. Allahumma salli ala صلاة عبد الخلة حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير. يا من يرى ما في الضمير ويسمع وأنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها أنت المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمنا فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار إليك فغير أنفع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك فقيري يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا الخير أجزل والمواهب أوسع. بالذل قد وافيت بابك عالما أن التذلل عند بابك ينفع. وجعلت معتمدي عليك توكلا وبسطت كفي سائلا أتضرع. فبحق من أحببته وبعثته وأجبت دعوة من به يستطيع. واجعل لنا من كل ضيق مخرجا وارزق بنا يا من المرجع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الشافع المشفع. صلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Kabla sijafunga darasa, nimesoma message hapa, mtu anaulizia habari hizi za dhikri. Sasa nisije nikasahau. Anaulizia kwamba yeye anawaona watu wengi katika dhikri wanarudia rudia Allah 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 Allah. Hii si nasoma kama alivyoandika eh? Hii si usumbufu kwa anayesema na kumsumbua Mungu. Maana yake kama unamuita mtu wali wali, si ndio hivyo umekusudia hivyo? Kakusudia hivyo? Ah, kumbe mwenyewe kwa hapa ndio kakusudia hivyo, kumbe. Ah, mawazo tu. Imethibiti hiyo sehemu nyingi, lakini mimi nitakupa sehemu moja tu wala usio na wasiwasi.
Ingekuwa kuna usumbufu Mtume angelikataa hili sallallahu alaihi wasallam katika adhana. Hebu adhini ngapi hapo vipi? Eh? Moja tu Allahu Akbar ingetosha, lakini zilipiga adhana nyingi zote Mtume alikataa, akaikubali hii sallallahu alaihi wasallam, alikubali. Wengine sasa tupige kengele, wengine tuwashe moto, wengine tufanyaje, mpaka ilipootwa hii, imeotwa hii. Mtu aliota akamwambia mimi nimeota hivi, Mtume hii ipi? Hebu fanya Allahu akbar, Allahu akbar, ngapi? Allahu akbar, Allahu akbar, ngapi? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ngapi? Na mwenyewe yuko pale, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ingekuwa bwana wewe angeambia unanisumbua, ashhadu anna Muhammadan mara nyingi nyingi. Nimekujibu. Kwa hiyo tandika Allah Allah Allah. Alafu nini maana fadhkurullah dhikran kathira? Hebu fanya sasa dhikran kathira. Ni moja Allah. Ndio kathira hiyo. Ili iwe kathira ufanyeje? Allah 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 mpaka unamaliza Allah. Asante Sheikh Shabani. Swali lako zuri. Na ili wahi kumwona mtu katika clip moja, mtu mzima kabisa kasoma masomo haelewi hilo. Ni fadhkurullaha dhikran kathira. Mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja sana. Mimi nataka nijue kumtaja sana vipi? Kila wakati au mara nyingi? Si zote usumbufu hivi. Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya. Ndio dhikran kathira hiyo. Ndio dhikran? Mtaje Mungu sana. Mtaje Mungu sana. Nakwambia hapa watu wametia shobo ili jambo la dhikri. Sasa sio wanachotaka kitu gani? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafina wa wafikum bima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akhirna min ridwanika al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waqfid anta man sattar. Wa salatu llahi takhsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'a bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kiram shurafa wa ala sahbi al-masabih quran alima sirri wa mustahibata. Rabbi rabbi fa inna برسول الله واحلل عنا المسلم. Ahsantum.